Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno upweke. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni Bwana naye Roho.
Lako litukuzwe asubuhi ya leo. Tumekuja mbele zako kama tulivyo watoto wako, ili tuweze kujihudhurisha, ili tuweze kukuabudu. Kubali ibada yetu katika mchana wa leo. Pokea sadaka zetu siku ya leo. Pokea maombi siku ya leo. Pokea nyimbo za sifa. Pokea mioyo yetu. Njoo uwe pamoja nasi Bwana, tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Amen.
Sauti, sauti ni ya sauti ni yake Bwana, kwenda ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Ndipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiojua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Ni mwaminifu kuinua mikono, roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Meneja na nani kwa mara ya mwisho nilitokea Seki. Leo ninakuja ni mhazini wa Seki. Ninachukua nafasi hii kuwapongeza kwa sapoti yenu ya kazi hapa Viwege, lakini kwa sapoti yenu ya kazi ya Mungu kwa kanisa kwa ujumla wake katika jimbo letu la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na baada ya kusema haya, niwaletee salamu kutoka kwa katibu wetu wa jimbo Pastor Grayson Nashumba. Sijui kama ameshafika hapa, hajafika, atafika tu. Na leo wetu Pastor Elitabu Kajiri anawasalimu sana. Asubuhi ya leo yuko Kimwani, kambi inaendelea kule Kimwani, na ameenda leo kufunga pamoja na washiriki wenzenu kule Kimwani. Nimekuja hapa na ninaambiwa wiki inayokuja ndio mnaanza makambi. Niliambiwa na mzee wa kanisa. Kwanza niwashukuru wazee wa kanisa pamoja na mchungaji. Mchungaji aliniaga jana akasema unakuja, lakini mimi nitakuwa nimetoka, ninaenda Kibaha, nimebanwa. Nikamwambia sisi wenyewe ndio tuliokubana kwamba lazima uende Kibaha kwa sababu hakuna mtu wa kufungua kambi, inabidi uende. Kwa hiyo ninajua, lakini wazee wa kanisa wapo. Nimesema ya kwamba nimeshawashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika jimbo hili, na pengine muda wetu umeenda sana, lakini mambo mliyofanya ni makubwa. Pengine hatuna muda wa kutosha kueleza mambo makubwa mlioyafanya mkishirikiana na washiriki wengine wa jimbo hili, lakini niseme tu ya kwamba Bwana aendelee kuwabariki sana. Ni wakumbushe tu ya kwamba tuko katika kipindi cha miaka mingine mitano ya kazi, na tumealikwa kama moto unavyosema katika kipindi hiki, lazima tukumbushe kumbushe, kwa sababu huu ndio unatuongoza kwamba kipindi hiki cha miaka 5 tuko katika kanisa la Mungu kwa ajili ya kufanya nini. Na tunakumbuka ya kwamba tumeitwa kuchangamana kwa ajili ya utume, lakini pia kujikita katika Biblia na kulenga katika utume. Hayo ndilo jambo linalotuongoza katika kipindi cha miaka 5, kuchangamana kwa ajili ya utume, kujikita katika Biblia na kulenga katika utume. Maana yake ni kwamba lazima turudi tusome neno la Mungu sana ili tufae kwa haya ya kuchangamana kwa ajili ya utume na kulenga katika utume. Lazima tujikite katika Biblia. Hiyo ndio itatupatia nguvu na mwelekeo wa kutekeleza hili ambalo Bwana anatuambia kulifanya. Na hili ni maneno tu yanabadilika, lakini kwa ujumla wake ni kwamba kanisa hili liko kwa ajili ya utume na si vinginevyo, kwa ajili ya utume. Kanisa hili sio SACCOS na wala sio halmashauri fulani ya mji wala sio chama cha kufa na kuzikana, lakini kanisa hili lipo kwa ajili ya utume, kumtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio biashara tunayofanya. Hakuna biashara nyingine tunayofanya katika Hili ni kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Kwa hivyo kila program tunayoifanya ndani ya kanisa hili, kila senti tunayoitoa ndani ya kanisa hili, jambo ni moja tu, kwa ajili ya utume. Na kwa hivyo washiriki wote walioko ndani ya kanisa, hata sisi tulioko hapa ndani, tuko hapa kwa ajili ya utume na si vinginevyo. Ukikosea kutambua hili, utafyeka vichaka, utakuwa unafanya jambo ambalo sio sahihi na sio ambalo Bwana amekuita kwa. Kwa hiyo Bwana ametuita kwa ajili ya utume. Programu zote ndani ya kanisa, uimbaji, vijana wako hapa na leo ni sabato yao. Bila shaka nimekutana na yule mzee anasema habari za Makurunge, tulikuwa wote Makurunge. Hivi karibuni tulikuwa na kambi la vijana na mimi nilikuwa kule Makurunge. Wale ambao tulikuwa tunarukaruka kwenye mazoezi, bila shaka wengine wako hapa, tulikuwa tunakimbia wote, tunapigana vikumbo humo kwenye mazoezi, kimbia mpaka kwa masista rudi, tulikuwa wote na mimi nilikuwepo kwenye mazoezi. Sasa shughuli zote zinapofanyika, zote hizo ni kwa ajili ya utume, na hilo ndilo Bwana ametuitia. Asubuhi ya leo kwa kuwa Sabato ijayo tunaanza mikutano ya makambi, asubuhi ya leo tutazungumza habari ya makambi.
Amen.
Maana tunaanza makambi Jumamosi inayokuja. Tutazungumza kitu gani tena zaidi ya kuzungumza juu ya habari ya makambi? Kwa hivyo tutachukua dakika chache, si nyingi sana, kwa sababu haitazidi sana, kuzungumza kidogo juu ya habari za makambi. Kwa hiyo nasema dakika chache kwa sababu hazitazidi sana. Hata kichwa chako saizi kiambie tu kwamba hapa hatutazidi sana. Haitazidi. Kwa hivyo tutazungumza juu ya habari ya makambi. Huu ni msimu wa makambi, makambi yanaendelea kila mahali, na tunapopata nafasi basi tunazungumza juu ya habari ya makambi, na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba tangu asubuhi mnazungumza makambi tu, na mmechukua muda mrefu kujipanga, kuweka mambo sawa kwa ajili ya makambi. Sasa mimi nitazungumza nini zaidi ya kuzungumza makambi kama nyinyi wenyewe mmeanza asubuhi? Sina mimi nizungumze makambi. Na leo bila shaka programu zote ni makambi. Kuna kwaya leo mchana hapa, na nimemwambia mzee wa kanisa hata mchana sitakuwepo, maana lazima mjiandae kwa ajili ya makambi. Jumamosi tunaanza makambi. Kuna kwaya zitaanza kunyosha koo mchana wa leo, na kuna watu wataanza kupanga vitu kadhaa mchana wa leo. Kwa hivyo kuwepo kwangu mchana ninaweza kuwepo, lakini akili zenu zinatafakari makambi ya Jumamosi yatakuwaje, tutakulaje. Kwa hivyo inabidi niwaachie nafasi ili mtafakari vizuri mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikimaliza tu ibada nitawaaga, na hata hivyo bado ningetamani kuwa pamoja nanyi mpaka jioni, ila kuna vikao ambavyo nahitaji kuvihudhuria saa 1 jioni kule Mbweni, na huku na Mbweni si mbali jamani. Kwa hiyo inabidi niwahi kwenda. Vinginevyo tungeendelea wote, tunapanga wote, mazoezi ya kwaya tunafanya wote, maana tunaandaa kambi la siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tutazungumza juu ya habari ya makambi katika saa hii ya asubuhi hii ya leo. Tutazungumza juu ya habari ya makambi. Kwa hivyo niwakaribishe sana katika ibada hii ya pekee na katika neno la mchana wa leo ambalo litakuwa lina mkazo wa makambi, na neno letu linasema jiandae kukutana na nani? Na Mungu. Leo neno letu la leo linasema jiandae kukutana na Mungu wako. Hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama kukutana na watu wake. Kabla hatujaanza kusonga mbele sana, hebu tufumbe macho tuombe kidogo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja, tunakusihi uwe pamoja nasi. Neno ambalo umelipanga lisikike kwa watoto wako katika siku ya leo, kalilete kupitia kinywa chako. Mimi ninajitoa vikamilifu kwamba nitumie kwa kadri ninavyoweza kufikisha yaliyo mapenzi yako kwa watoto wako, na sote tukaandaliwe kukulaki unapokuja katika mawingu. Uwe pamoja nasi, tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amina. Moyo wa Mungu hufurahi kukutana na watu wake.
Ambavyo wazazi pia hufurahi kukutana na watoto wao. Wakati mwingine unafika wakati ambapo haiwezekani watoto tena kuwa pale nyumbani, wanatawanyika, wanaenda kila mahali. Hata leo mzee wa kanisa alikuwa anasema, nidhani wamekuja na watoto. Jamani, kuna muda watoto huwa wanatawanyika, na sisi muda huu tulionao na huyu mke wangu, watoto wote wametawanyika, hawapo. Lakini basi pamoja na kutawanyika huko, kuna wakati ambapo kama baba, kama mama, unatamani watoto wakusanyike, mkutane pamoja. Hata kama wameenda mbali, unapeleka ujumbe, jamani, muje siku fulani na vijukuu na muje hapa nyumbani, ninahitaji kuwaona. Watoto wanasema baba ametuhitaji, anasema Disemba wote tunatakiwa kwenda pale. Hakuna kingine ambacho anaenda kuwafanyia zaidi ya kuwaona. Yaani amewakumbuka, amewamisi, anataka mkusanyike mwende kwake. Yaani yeye anawaona ona tu hivi mnavyotembea tembea pale nyumbani kwake, vijukuu vinakimbia kimbia, yaani yeye anaongezewa maisha, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anavyofurahi kuchangamana pamoja na watoto wake kila wakati. Mungu yeye anataka watoto wake wawe karibu kila wakati, na hili sio la sasa, lakini ni la tangu bustani ya Edeni. Alikuwa anakuja anauliza, Adamu uko wapi? Eva, hebu njooni hapa tupige stori kidogo. Anataka kuchangamana, anataka kukutana na watoto wake. Lakini nyakati fulani Biblia inaonyesha ya kwamba hata anapolifanya taifa la Israeli kuwa taifa, anawatoa katika nchi ya Misri, anamwambia Musa ya kwamba waambie Waisraeli wanifanyie patakatifu. Hii ni katika kile kitabu cha Kutoka 25 fungu la 8. Waambie Waisraeli wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hivyo Mungu anatamani kuwa na maeneo ya kukutana naye, meeting point. Mungu anataka mikutano, anataka mikutano kutano hivi. Kwa nini? Anataka kuketi na watoto wake kwa karibu nyakati zote. Na ndio maana pengine ukisoma katika Biblia utagundua ya kwamba Biblia inasema kwa kuwa walipo wawili au watatu, anazungumza ya kwamba wamekusanyika kwa ajili ya jina langu. Mungu anasema ya kwamba mimi nami ninakuwa katikati yao. Ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Mathayo 18 fungu la 20, wanapokusanyika kwamba wawili au watatu, mimi niko kati yao. Hiyo inaonyesha ya kwamba Mungu anapenda tukusanyike pamoja na yeye aje awe pamoja nasi. Na ndiyo maana katika nyakati hizo zilizopita Mungu alianzisha sherehe nyingi kadhaa. Ukisoma Biblia utakutana na sherehe kadhaa kadhaa hivi. Kila wakati anawaita, kusanyikeni, kutakuwa na kusanyiko takatifu, kutakuwa na kusanyiko. Na hayo makusanyiko anayaita tu ili na yeye aende hapo hapo akae awe na watu wake. Yaani kwake moyo wake unajaa furaha anapokutana na watoto wake katika mikusanyiko. Kwa hivyo Mungu akaanzisha sherehe mbalimbali za kukutana na watoto wake. Katika Biblia unasoma anakuambia Pasaka, katika Biblia anasema sikukuu ya vibanda. Hii Mambo ya Walawi sura ya 23. Hatuna muda wa kuisoma, lakini hebu kachukua muda kusoma Mambo ya Walawi sura ya 23 kuanzia fungu la kwanza na kuendelea. Hapo utakutana makusanyiko kadhaa kadhaa, na hata sikukuu ya vibanda iko katikati ya makusanyiko yale. Kwa nini Mungu anatengeneza makusanyiko mengi mengi? Ana hamu ya kukutana na watoto wake kila wakati. Kwa hivyo tunapokusanyika namna hii kama siku ya leo, siku ya Sabato, Mungu anafurahi maana yuko na watoto wake. Haleluya jamani. Mungu anafurahi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ibada kama siku ya leo tuko kwenye ibada, kaa tu mkao wa furaha, Maana tumekutana na Baba yetu wa mbinguni. Na kama ilivyo kwa wazazi, unakuta wazazi wanasema tu Bwana akubariki. Kule kwetu wanasema uwe unapita peupe. Yaani baba anakuambia uwe unapita pita peupe. Yaani hiyo ndio baraka. Anasema njia yako siku zote iwe nyeupe. Na sisi tunapokusanyika hapa, Mungu hatuachi, lakini Mungu anamwaga baraka tele kwetu na kututakia mema katika safari yetu ya maisha. Tusiache kukusanyika pamoja, maana Bwana anakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo Mungu alianzisha sikukuu mbalimbali, anakutana na watoto wake. Wakati huu ndipo wanapata nafasi ya kufanya tathmini na kujua nini walikifanya kwa ajili ya Mungu. Mungu alipokutana nao katika mikutano hii, walitulia, wakatafakari wamefanya nini kwa ajili ya Mungu, kipi kizuri walichokifanya kwa ajili ya Mungu, kipi kibaya ambacho walikifanya ambacho kimeenda tofauti na ambavyo wangepaswa kufanya kwa Mungu wao. Maisha yao yakoje? Mahusiano yao na Mungu huyu waliyekutana naye yakoje? Huu ndio ulikuwa wakati wa kufanya hivyo katika mikusanyiko yote ambayo Mungu alikuwa ameyaagiza kwa wana wa Israeli. Na hivyo basi ndipo tutagundua ya kwamba kanisa la leo pia linapaswa kufanya pengine zaidi ya vile ambavyo ilifanyika katika nyakati zilizopita. Leo tunamshukuru Mungu ya kwamba basi hata baada ya mikusanyiko hii mingine ambayo ilikuwa inahusiana na kile ambacho kitatimizwa kupitia kifo cha Kristo katika msalaba wa Kalvari, bado tumekuwa na mikutano ya makambi tunayokutana nayo ambayo kila mwaka angalau inafanyika mara moja. Mungu bado anathamini kama alivyothamini katika kipindi kilichopita mikutano iliyokuwepo, bado Mungu anathamini mikutano inayoendelea katika kizazi hiki ndani ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado anathamini. Hajashusha hadhi ya mikutano ya kipindi kile cha kale na mikutano ya sasa. Kama alivyowekea uzito katika mikutano ya nyakati zilizopita, hata katika wakati huu Mungu amewekea uzito bado katika mikutano tunayokutana nayo. Kwa hiyo hata mikutano ya makambi ambayo inakuja mbele yetu, inayokuja mbele yetu siku ya Sabato, Mungu ameweka uzito ule ule kama alivyoweka katika nyakati zilizopita. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwamba daima anapenda kuwa pamoja nasi na Mungu anatamani kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo mikutano hii ya makambi inapokuja kwetu, ni Mungu ametangaza kukutana pamoja nasi katika mikutano hii. Ili tuweze kufaidi zaidi katika mikutano hii, ni lazima mitazamo yetu iwe sahihi sana juu ya mikutano hii. Maana unaweza ukawa na mtazamo tofauti na mkutano huu na ukapishana na kile ambacho Mungu alitengeneza kwa ajili yako, mkapishana. Kwa nini? Umekosa mtazamo sahihi juu ya mikutano hii. Wapo Waadventista wa Sabato ndani ya kanisa la Mungu leo ambao wana mtazamo wa mikutano ya makambi sawa na mkutano sikukuu ya Christmas. Na mtu anasema bwana, hii ndio Christmas yetu. Makambi hayafanani na Christmas. Ukianza kuyafikiria makambi kama Christmas, utaanza kuandaa nguo, utaanza kuandaa vyakula na maandazi yako yataishia hapo. Sio vibaya kuyaandaa hayo, maana nayo ni ya muhimu. Ila ukiyafananisha makambi na Christmas, utaishia maandalizi nusu. Utakuwa unaandaa vyakula, utaanza kuandaa mavazi na unaishia hapo. Na utahangaika muda mrefu sana kutafuta sanda. Muda mrefu sana utahangaika kutafuta chakula. Lakini ukasahau kufanya vitu vya muhimu, yani ukameja katika maina. Hii ni muhimu, ni kitu cha muhimu. Yani kula kwenye kambi ni kitu cha muhimu. Kuvaa vizuri kwenye kambi ni kitu cha muhimu, lakini minor, yani ni kitu kidogo, kipo kikubwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Washiriki wa Viwege, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Uliwahi kujua ya kwamba makambi ni tofauti na Krismasi?
Jamani, makambi ni tofauti na Christmas. Christmas inaishia kula na kuvaa, ndio watu wanahangaika. Makambi hatuishii kuhangaikia kula na kuvaa, hatuishii hapo, ni zaidi ya hayo. Na leo tutaangalia mambo kadhaa ambayo ni lazima tuyafanyie kazi ili tuweze kupata kitu sahihi katika mikutano yetu ya makambi inayokuja. Ni lazima tuwe na mtazamo sahihi. Kusudi kubwa la mikutano ya makambi ni maendeleo ya kiroho zaidi. Amen. Maendeleo ya kiroho ndiyo kusudi kubwa la makambi, yaani maendeleo ya kiroho, uamsho katika maisha yetu ya kiroho ndiyo kusudi kubwa la makambi. Haya mengine sasa ndiyo yanaendelea hapo polepole, yanajazajaza kutengeneza mazingira ya kupokea hivi ambavyo vinatufanya sasa kiroho tukue kiroho na tuweze kuamshwa. Kwa hivyo Mungu anapotamani kukutana na watoto wake, hatamani kukutana na watoto wake wakabaki vile vile walivyokutana naye. Lakini kila wakati Mungu anapokutana na watoto wake, anataka badiliko litokee katika maisha yao. Kwa hivyo Mungu anapokusudia kukutana nasi katika mikutano hii ya makambi inayokuja, sio kwamba tunaingia kwenye makambi alafu tunabaki vile vile. Kusudi ni kwamba tunaingia kwenye kambi, tukiibuka baada ya wiki ya makambi, badiliko kubwa la kiroho limetokea katika maisha yetu. Kama ulikuwa umesahau kufungua Sabato, umesahau kwamba kuna maombi ya Jumatano, umesahau kwamba kuna kusoma Biblia, umesahau kwamba maombi ni ya muhimu, waimbaji wametuimbia. Kama ulikuwa umesahau yote hayo, tukikutana kwenye mikutano ya makambi tunaamshwa. Tukirudi nyumbani tunaanza tena kutembea upya pamoja na Kristo katika maisha yetu ya kiroho. Kwa hivyo hilo ndio kusudi kubwa. Tunakuja kukutana na Mungu, tunakuja kutafakari kufaulu kwetu na kushindwa kwetu. Tunakuja kumsifu Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametufanyia. Tunakuja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametufanyia. Kwa hivyo unapaswa kutambua ya kwamba mikutano hii ni ya muhimu sana. Nitasoma nukuu kadhaa ambazo zinatoka katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, Testimony for the Church, ile gombo lile la 5, lakini nitasoma na gombo lile la 6. Katika baadhi ya kurasa zake tutasoma mambo machache yatakayotuongoza mchana wa leo kutambua umuhimu wa kile ambacho tunakiendea kuanzia Jumamosi inayokuja. Na sasa niseme ya kwamba katika moja ya kurasa za vitabu hivi anaandika katika ukurasa ule wa 40, gombo lile la 6 sasa, ukurasa wa 40 na 41, anasema ni muhimu kwamba washiriki wa makanisa yetu wahudhurie mikutano yetu ya makambi. Wengine wanasema ni gharama kubwa. Pengine kuna mahali ambapo hata makambi mnasafiri sana, sio kama hapo unakuja tu hapa, lakini kuna mahali watu wanasafiri kilomita 100 kwenye kambi. Mimi nakumbuka wakati fulani nilikuwa natembea kilomita 39 kwenda kambini kutoka kijijini. Kambi linafanyika tu Sumbawanga mjini. Tunaotoka vijijini unatembea kwa mguu, hujavaa kiatu, unatembea barabarani kilomita 30, maili 30 na ngapi na 9, na kabegi mgongoni, unakula miwa, unasafiri kwenda wapi? Kambini. Na hauko peke yako, mko wengi, wote mnasafiri kwenda kwenye kambi. Sasa unaweza ukaona hii ni gharama kubwa sana kusafiri kwenda huko, kilomita hizo zote unatembea kwa mguu kwenda kwenye kambi. Lakini sisi tuna bahati, sijui kama ni kilomita ngapi, maili ngapi hapa tu kutoka hapo nyumbani kwako kuja hapa kambini. Mimi nilikuwa natembea kwa mguu maili 39. Ikitokea nimebahatisha ni baisikeli. Baba amebeba wawili kwenye gari huku nyuma, Na kengine kako hapo kamewekewa kiti cha mbele, kameshika usukani wa baisikeli. Hawa wadogo wanatangulizwa na baba na baisikeli, wakubwa mnatembea kwa mguu kilomita 39 na mizigo ya vyakula mmebeba. Tunaenda kwenye kambi. Hili jambo sio jambo dogo. Kwenda kwenye makambi sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Na mimi niwatie moyo ndugu zangu wapendwa, asitokee mtu anapanga kukosa kwenye mikutano ya makambi inayokuja mbele yetu. Anaandika katika Shuhuda za Kanisa gogo la 6 ukurasa wa 40 na 41, anasema hivi: ndugu na dada, ingekuwa bora zaidi kwenu kuacha biashara zenu ziteseke kuliko kukosa fursa ya kusikia ujumbe ambao Mungu anao kwa ajili yenu. Usitoe udhuru wowote utakao kuzuia kupata kila faida ya kiroho inayowezekana. Ndugu zangu, usiwe na udhuru wowote. Kuna watu wanaposikia makambi wameshaanza kupanga hata namna watakavyopiga chenga kwenye kambi, jinsi watakavyopangilia ratiba zake. Yaani anasema siwezi kufunga duka. Siwezi kulifunga wiki nzima, nifunge. Watu wasiomwamini Mungu, watu wasiomtumaini Mungu, wanaamini ya kwamba wakifunga duka wiki nzima watakufa. Na Yesu anasema usisumbukie maisha, mule nini, muvae nini. Tazameni huko ndege wa angani wanavyorukaruka, hawalimi wala hawapandi, lakini yupo Baba wa mbinguni anayewapa. Na ndipo anasema ile Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na ndipo hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Lakini mtu anahangaika, anaona kama anaenda kufa hivi. Kufunga genge. Jamani, genge lenye mtaji tu wa 200,000, mtaji kabisa. Ukipata milioni 100 utafunga duka kweli la hardware? Yaani kama genge tu inakushinda la shilingi 50,000 la matunda kulifunga uje kwenye kambi. Mungu akikupa hardware utafunga wewe? Kwa kuna mengine ambayo tumeyakosa katika maisha yetu, kwa sababu Mungu akipima tu, amekupima tu na kagenge, huwezi kuhudhuria makambi. Kwa nini Mungu akupe hardware wakati tu genge limekushinda? Yaani genge tu huwezi kwenda kanisani, genge tu huwezi kwenda Jumatano kwenye maombi, genge tu huwezi kufungua Sabato, genge tu unachelewa shule. Kwa nini akupe hardware? Huoni kwamba atakupoteza zaidi akikupa hardware? Inabidi ubaki na genge hivyo hivyo. Jamani, hilo limekuwa gumu eh? Ndivyo Mungu anavyotupima. Hawezi kukupa kitu kikubwa wakati kadogo tu kamekushinda. Kadogo tu kamekufanya uache hata kuja kanisani. Yaani ukipata mwenyekiti tu wa mtaa, wa serikali za mtaa, umeshakuwa busy sana, huwezi tena kuja hata kanisani, maana unasema shughuli za kiserikali. Mwenyekiti anawezaje kukupa ubunge wakati mwenyekiti tu huwezi kuja kanisani? Mwenyekiti tu wa kitongoji akupe ubunge wewe? Thubutu. Hawezi kukupa. Ni afadhali usingelijua mapema, hata usingekuwa kwenye kanisa hili. Lakini umeshakuwa kwenye kanisa hili, tunakwambia ukweli sasa. Anatupima hivi. Na anatupima katika mengi, si hata katika matoleo tu. Yaani wewe akupe shilingi 100, unashindwa kutoa shilingi 10 zaka, alafu akupe milioni 10 tu umeshindwa, inabidi uishie kwenye laki laki hivyo hivyo mpaka kichwa kielewe vizuri. Na ni kwa ajili ya faida yako tu, kwa sababu amekupa 500, umeshindwa kutoa shilingi 50 zako, yaani unataka tena akuongezea akupe milioni, si utapotea kiroho? Inabidi akurejeze tu hapa taratibu kwanza mpaka ukomae komae kwenye 100,000 tu hii. Baadaye ukionekana unaanza kufaulu, anakuongezea tena kidogo. Kwa hivyo anayafanya haya kwa ajili ya faida yetu wenyewe. Kwa hiyo usije ukapanga kukosa mkutano wa makambi kwa sababu ya shughuli zako mahali fulani. Acha wiki hiyo inayokuja kwa ajili ya Bwana, na Bwana atakubariki sana. Kwa hiyo wote tuhudhurie. Sasa nyakati za kukutana na Mungu huwa sio nyakati nyepesi. Wakati fulani Mungu alipomwambia Musa waite Waisraeli kutane nao, katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 utaenda kusoma ile. Anamwambia Musa, okay, waite sasa waje chini ya mlima. Lakini anamwambia Musa, kabla ya kukutana na mimi waandae kwanza. Kwanza wafue nguo. Kwanza ambia watakase kwanza. Uwasafishe. Kama kuna mtu anakando makando kando, Safisha kabisa kabla ya kukutana na mimi. Maana unapokutana na Mungu, ili upate kile ambacho kinakusudiwa kutoka kwa Mungu, lazima utengeneze mazingira ya Mungu huyu kufanya jambo katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, waambie wajiandae. Anamwambia wajitakase, wafue nguo zao na mambo mengine mengi wayapange vizuri. Alafu tutakutana pale chini ya mlima. Ndipo wataisikia sauti yangu. Na yale nitakayokuwa nayazungumza wayasikie moja kwa moja kutokea kwangu. Kwa hivyo unaona mazingira yanaonyesha ya kwamba tunapoenda kukutana na Mungu lazima tufanye maandalizi. Makambi yaliyoko mbele yetu yanahitaji maandalizi. Na maandalizi ni zaidi ya hela tulizokuwa tunatafuta hapa. Na najua hela mlishajiandaa na mnajiandaa, maana mmeambiwa 100,000 moja. Na mimi niwatie moyo, usiishie kwenye 100,000. Toa tu kwa kadri Bwana alivyokubariki. Usiishie kusema wamepanga laki. Jihoji kwamba hivi ndivyo kweli Mungu alivyonibariki. Yaani kwamba kila mtu 100,000 moja. Anayeuza genge 100,000, aliye na hardware 100,000, meneja mahali fulani 100,000, anayeuza machungwa 100,000. Hivyo unaona iko sawa kweli? Lazima kuna tofauti. Anayeuza machungwa anaweza asifanane na manager wa NBC kipato chake. Alafu unasema wamepanga 100,000 moja. We, tazama Bwana alivyokubariki. Na hiyo 100,000 iliyotangazwa pengine ni kianzio tu. Lakini Mungu ametubariki zaidi. Toa zaidi ya 100,000, toa kwa kadri Bwana alivyokubariki. Haleluya jamani. Kwa hivyo tunahitaji maandalizi. Maandalizi pengine niende nayo kwa haraka kidogo. Yapo maandalizi ya binafsi. Kila mtu anapaswa kuchunguza kwa karibu na kwa umakini mkubwa moyo wake mwenyewe mbele za Mungu. Kama kumekuwa na hisia zisizofurahisha, mafarakano, ugomvi katika familia, linapaswa kuwa jambo la kwanza kabisa la maandalizi, kuungamiana makosa haya sisi kwa sisi na kuombeana kabla hatujaenda kwenye kambi. Yaani usianze kwenda kwenye kambi umekosana na mtu na wewe unaimba tu na aende. Unajua kabisa hapa kuna jamaa, hata nikitoka hapa hakuna kupita njia moja. Hakuna kushikana hata mkono. Na wewe uko kambini, umeshapishana na mibaraka ya kambi. Na lazima kutakuwa na matokeo fulani ambayo yataandamana nao. Kwa hivyo huu ni wakati, yani wiki hii tunayoanza, kufika Jumamosi, mliokosana na wake zenu mpatane. Haleluya. Kama ni keki mtengeneze huko nyumbani, mule kabisa mkitazamana uso. Keki. Midomo yenu igusane wiki hii kabla hatujaenda kwenye kambi. Usiende kwenye kambi umepishana na mke wako, umepishana na mume wako, umepishana na watoto wako, usiende. Rudi kwanza, tengeneza wiki hii. Hii tunayoanza ni wiki ya kutengeneza pamoja na wenzetu. Kama tumekosana na watu fulani, tutengeneze. Yakobo 4 fungu la 8 anasema, takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sikitikieni na kuomboleza na kulia. Kicheko chenu na kigeuze kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa huzuni. Jinyenyekezeni mbele za Bwana, naye atawakuza. Maneno haya niliyokuwa ninasema yako katika Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 165. Wiki hii ni ya kutengeneza mahusiano yetu. Kama tumekosana hapa ndani ya kanisa, mzee fulani hapatani na mzee fulani, mama fulani hapatani na mama fulani, baba fulani hapatani na mke wake, mama fulani hapatani na mume wake, baba fulani amepishana na watoto wake, mama fulani amepishana na watoto wake. Wiki hii kabla hatujaenda kwenye kambi ni wiki ya kufanya mapatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tukapate baraka katika mikutano inayokuja, lazima tuketi tufanye mapatano, tuondoe magomvi. Fanya agano na Mungu la kujitoa ninyi wenyewe na nguvu zenu zote kwa huduma yake. Usibebe kazi hii isiyokamilika kwenda nayo kwenye mkutano wa kambi. Yaani hujafanya matengenezo, hujajitoa vizuri vikamilifu nyumbani.
Usiseme tutaenda huko kwenye kambi, tutaenda kujitoatoa huko huko. Unaanza hapa kabla hujaenda kwenye kambi. Usibebe mzigo kwenda nao kule kwenye kambi. Kama haitafanyika nyumbani, roho yako mwenyewe itateseka na wengine wataumia sana kwa sababu ya ubaridi wako, bumbuazi lako na uvivu wako wa kiroho. Watu wanaokuja kwenye kambi hawajajiandaa nyumbani, wanaanzisha vurugu kambini. Unakuta kelele zinaanza kuwa nyingi kambini. Kumbe kuna mtu ametoka nyumbani kwake hajajiandaa. Yaani kama ameshapishana na mke wake huko nyumbani, anakuja kwenye kambi, si analeta ule ugomvi wa nyumbani hapa kwenye kambi. Vurugu zitaendelea tu. Nasema jamani, makambi ya sijui shetani ameleta nini? Nyinyi wenyewe ndio mmeleta kwa sababu hamkujiandaa. Mmekuja na vitu kutoka nyumbani, unasema huko huko vitaeleweka huko huko kambini, mambo yatajipa huko huko. Unafika kambini, kelele zinaanza. Ni Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 164. Na hayo ni maandalizi ya mtu binafsi, lakini tunapojiandaa mtu binafsi, tunajiandaa kama familia pia. Anasemaje kama familia? Hapa kuna kazi za kufanya na familia kabla ya kuja kwenye mikusanyiko yetu mitakatifu. Maandalizi ya kula na kuvaa yawe ni mambo ya pili, lakini uchunguzi wa kina wa moyo uanzie nyumbani. Sali tena, hapa anasema sali mara 3 kwa siku. Kama Yakobo, dumu kumng'ang'ania Mungu. Nyumbani ndipo mahali pa kumpata Yesu, kisha twende na Yesu kwenye mikutano ya kambi. Haleluya. Tunamtafuta Yesu nyumbani ili twende naye kwenye mikutano ya kambi. Si unasema tutaenda kukutana na Yesu huko huko. Ukakutana naye huko, hujaanza safari naye huko. Unasema tutakutana naye kwenye kambi huko huko Yesu. Kutana naye nyumbani kwako kwanza, utembee naye, uje naye mpaka kambini. Zangu wapendwa, makambi yanaweza kuwa ya thamani kama tutakuwa tumeanza na Yesu huko nyumbani na tumekuja naye katika kambi. Na unajua hata wakati fulani tunasema Yesu yu ndani ya mama, Yesu yu ndani ya baba, nyumba salama na furaha nyingi. Tunaimba nyimbo hizi na watoto wetu wanaimba. Furaha hii inatokea tunapokuwa na Yesu, na inaanzia kule nyumbani, na kambi inakuwa na furaha kwa sababu familia zimekuja zina Yesu tayari ndani yao. Kwa hivyo ondoa kila kizuizi ambacho kimekuwa kikizuia njia yako, tofauti zote ambazo huenda zimekuwepo kati yako mwenyewe na kati yako na wengine, ziondoe. Kwa kufanya hivyo, mtakaribisha uwepo wa Bwana katika nyumba zenu, na malaika watakatifu wataandamana nanyi munapokwenda kwenye mikutano ya makambi, na nuru yao pamoja na uwepo wao utasukuma nyuma giza la malaika waovu. Hata wasioamini watahisi anga hiyo takatifu wanapoingia kwenye makambi. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 165. Maandalizi yetu kama kanisa, kazi hiyo hiyo ya unyenyekevu na uchunguzi wa moyo inapaswa kufanyika katika kanisa zima, ili tofauti zote za utengano wa undugu ziwekwe kando kabla ya kuonekana mbele za Bwana katika mikusanyiko hii ya mwaka. Tuanze kazi hii kwa dhati, tusipuuzie mpaka ikamilike. Kwa maana tukija kwenye mikutano hii ya makambi tukiwa na mashaka yetu, tukiwa na manunguniko yetu, tukiwa na mabishano yetu, tunaleta malaika waovu kambini na kubeba giza kila mahali tutakapoenda. Tutakuwa tumebeba giza, tutaandamana na malaika waovu, tutakuja nao katika kambi. Malaika waovu wakipiga kambi katika kambi yetu, kambi haitakuwa salama, tutakuwa tumeingiliwa. Nyimbo kama kanisa ziandaliwe, nyimbo ziandaliwe vizuri. Huduma zetu za mikutano ya kambi zinapaswa kuwa na uimbaji na muziki wa vyombo vilivyopangiliwa vizuri, vyombo vilivyopangiliwa vizuri vikitumika katika huduma za kidini zitaleta uamsho mkubwa katikati ya waabuduo. Kwa hivyo maandalizi ya pekee yanatakiwa kwa mtu binafsi, yanatakiwa kwa familia, yanatakiwa kwa kanisa. Tunatakiwa kuiandaa jamii, sio sisi tu pekee tunaokuja kwenye makambi, lakini twende tukawaalike. Nilisikia Aliyekuwa anatupatia matangazo hapa anasema twende, ni mzee wa kanisa, anasema tuwaalike majirani. Makambi haya sio yetu tu tunajifungia humu ndani. Lakini tunapaswa kuwaalika majirani waje kwenye mikutano. Na hata tunapotengeneza bajeti za vyakula tunatengeneza kwa ajili ya wageni pia. Usitengeneze kwa ajili yako tu. Tengeneza pia kwa ajili ya wageni. Leta wageni wengi kwa kadri itakavyowezekana, ili wageni hawa wakutane na Yesu. Na unajua watavutiwa kuja kwenye kambi kuanzia kule nyumbani wanavyotuona tunavyoishi. Ndipo wataandamana pamoja nasi kuja kwenye mikutano ya makambi. Na watakapokuja kwenye mikutano ya makambi watakutana na Yesu na maisha yao yatabadilika. Maandalizi kimatoleo. Unapokuja kwenye kambi, jiandae pia kuja kumshukuru Mungu kwa kuleta vitu alivyokubariki kwavyo. Kwenye makusanyiko anasemaje? Katika gombo la sita la Shuhuda kwa Kanisa, ukurasa wa 40 na 41, anasema kwenye mikusanyiko hii mitakatifu wana wa Israeli walikuja wakileta katika nyumba ya Mungu, walileta zaka zao, wakaleta sadaka za dhambi, wakaleta sadaka za shukurani. Walikutana ili kusimulia rehema za Mungu, kutangaza matendo yake ya ajabu na kutoa sifa na kutoa shukurani kwa jina lake. Na walipaswa kuungana katika huduma ya kutoa dhabihu iliyomwelekeza Kristo kama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa njia hiyo walipaswa kulindwa dhidi ya nguvu iharibuyo ya mambo ya dunia na kuabudu sanamu. Imani, upendo, shukrani vilipaswa kuwekwa hai mioyoni mwao, na kupitia ushirikiano wao pamoja katika huduma hii takatifu walipaswa kufungwa karibu zaidi na Mungu na kwa kila mmoja wao. Jambo hili lilileta umoja wa karibu na Mungu, lakini umoja wa karibu na Mungu na umoja wa karibu pamoja na wenzao. Kwa hiyo walikuja na sadaka, walikuja na zaka, walikuja na sadaka za dhambi, walikuja na sadaka zao za shukurani. Vyote walibeba wakaja navyo katika mikutano ya makambi. Na jambo hili linapaswa kufanyika hata leo. Na ndio maana Mungu akawaambia wasitokee mbele zangu mikono mitupu. Huwa tunasoma Kumbukumbu la Torati 16. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu anawaambia kwa nini wasije tu? Kwa nini asiseme waje tu kwenye mikutano, waje tu, asizungumze habari ya sadaka? Kwa nini Mungu anawaambia wasitokee mbele zangu mikono mitupu? Kwa nini nasema wasije mikono mitupu? Umewahi kutafakari kwamba kwa nini Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli wasije mikono mitupu? Yeye anawaambia njoni kwenye makambi ndio, lakini anawaambia sasa mnapokuja kwenye kambi msije tu hivi mnatembea tembea tu mikono mitupu. Akawaambia muje na vitu. Ndio wakaja na hivi vitu. Kwa nini? Yapo mambo kama matatu hivi ninapomalizia mchana wa leo. Zipo sababu kuu pengine za kithiolojia, zipo sababu pia za kiutamaduni zilizopo nyuma ya amri hii ya kuwaambia wasitokee mbele za Mungu mikono mitupu. Na mimi nataka kuambia mnapokuja kwenye kambi hili msije mikono mitupu. Bwana anasema unapokutana naye usikutane naye mikono mitupu. Hata mzee akisema tukutane nyumbani, hivi kweli huwa unatoka tu na familia yako kwenye gari unasema naenda Mwanza, hakuna hata katoni ya sukari, hakuna hata mifuko ya chumvi, hakuna hata sabuni. Kweli mikono mitupu, tunasema tunaenda kumuona mzee Mwanza, lazima umebeba sukari. Na Mungu anasema msitokee mbele zangu hivi hivi. Kulikuwa na itifaki ya kiutamaduni ya Mashariki ya Karibu na ya Kale. Kulikuwa na tamaduni fulani ambazo zilikuwepo, itifaki. Nafikiri hata sasa zinaendelea kama nilivyosema, katika nyakati za kale msafiri au raia hangeweza kumkaribia mfalme au mtawala bila kuleta ushuru au zawadi. Kwa hivyo utaratibu huu ulijulikana kama mkataba kati ya mtawala mkuu na kibaraka wake. Kwa hivyo hii ilikuwa ni Ishara ya heshima na taadhima, ni ishara tu ya heshima. Yaani rais amekuja, mnaanza kumpa ng'ombe. Kwani ana shida na ng'ombe? Yaani rais wa nchi ana shida na ng'ombe? Wewe umeleta ng'ombe moja, ana shida na ng'ombe rais? Si huwa tunafanya hivyo wakati fulani, rais akija, wananchi umaskini au wengine wanatembea peku, wameswaga mbuzi, wako peku, wanapeleka kwa rais aliyevaa viatu, ametembea kwenye gari zito, wanampelekea. Hawapeleki kwa sababu rais hana hivi vitu, lakini wanapeleka. Hiki ndicho kinachodhihirisha heshima yao walionayo kwa yule rais, lakini sio kwamba ana shida. Na Mungu wetu hivyo hivyo, si kwamba Mungu ana shida anaposema msije mikono mitupu. Mungu hana shida, Mungu ndiye anatupatia kila kitu, lakini udhihirisho wa heshima yetu na shukrani yetu kwa Mungu wetu wa mbinguni haudhihiriki tu kwa kuwepo kuwepo tu hivi umejitokeza tokeza hivi. Kujitoa kwako kunaandamana na vitu alivyokupatia. Kitendo cha kuvitoa ni sawa na wewe mwenyewe kutoa moyo wako na mwili wako kwake. Ndio maana anasema usije mikono mitupu. Lakini hii ilikuwa ni itifaki sahihi kabisa kukiri mamlaka ya Mungu na ufalme wake. Lakini jambo la pili ni udhihirisho unaoonekana wa shukrani. Shukrani kwa Mungu haziendi tu kusema nashukuru, kama tunavyokutana watu barabarani sema nashukuru. Udhihirisho wa shukrani yako kwa Mungu ni vitu. Ndio maana mahali pengine anasema sadaka ni chombo kinachobeba shukrani zetu kwa Mungu. Chombo cha kubebea shukrani kwa Mungu ni sadaka. Ndio sahani inayobeba shukrani yako kwa Mungu. Huishii tu kusema nashukuru Mungu, mwaka huu nilikuwa sina mchumba, umenipa. Huko kwenye kambi sasa, eti unamshukuru Mungu. Mwaka huu nilikuwa sina katoto, mke wangu amejifungua salama. Ndio umekuja kwenye kambi hivyo tu. Beba vitu kwenda kumshukuru Mungu. Shukrani yako hiyo ya maneno inabebwa na vitu kwenda kwa Mungu. Unasema Bwana umenibariki mwaka huu, nimepata mtoto katika nyumba yangu, na udhihirisho wa shukrani hii ni beberu huyu nimekuja naye. Sadaka ya shukrani. Kwa hivyo vitu na sadaka tunazoleta ni udhihirisho unaoonekana wa shukrani kwa Mungu, jinsi ambavyo Mungu amekufanyia mambo makubwa, thamani ya zawadi hiyo na jinsi alivyokuwa tayari kukubariki wewe inadhihirishwa katika vitu. Na ndio maana Mungu anasema wasitokee mikono mitupu. Na kuja mikono mitupu kuna ashiria ya kwamba Mungu hakukupatia chochote. Yaani wewe unapokuja tu kwenye mikutano ya kambi huko tu unatembea tembea hivi, maana yake unatangaza ya kwamba mimi mwaka huu hakuna chochote nilichofanya. Ndio maana yake, yani ndio tafsiri rahisi kwamba umekuja tu mikono mitupu. Maana yake unataka kututangazia ya kwamba Mungu hakufanya chochote katika msimu uliopita, jambo ambalo linaonyesha utovu wa shukurani na utovu wa kusahau fadhila za Bwana alizokutendea katika maisha yako. Na Mungu anatamani tukumbuke anayotutendea. Anataka tumshukuru kwa anayotutendea. Hili analihitaji. Kwa hiyo anataka tumshukuru. Lakini kwa nini tusije mikono mitupu mbele za Bwana? Ni kukiri ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha kila kitu tulicho nacho. Kila kitu tulicho nacho kinatoka kwake. Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 fungu la 14, mtumishi wa Mungu alisimama akasema, Bwana, tazama tumekuja mbele zako. Suleiman anasema ya kwamba tumekuja na vitu, na vitu hivi vimetoka kwako mwenyewe, umetupatia, ndio tunavitoa tena kwako. Huyo alikuwa na akili ya kwamba vitu vyote walivyokuwa navyo vilikuwa vinatoka kwa Bwana. Na kwa kweli, ndugu zangu wapendwa, katika maisha yetu tunayoishi hakuna kitu kinachotoka mahali pengine popote isipokuwa vinatoka kwa Bwana. Kila chema unachokifaidi, kuanzia uhai ulionao, kupumua kwako, afya ulionayo, biashara ulizonazo, nyumba ulizonazo, Kinatoka kwa Bwana na si mahali pengine popote. Na ndio maana sasa wanaotambua ya kwamba hivi vinatoka kwa Bwana huwa hata hawaangalii magoli. Najua magoli yanapangwa kwa ajili ya kulenga lengo fulani. Ndio maana tunapanga tu magoli. Ndio maana tunasema 100,000. Ni kwa sababu tumeweka budget, tunasema ili tule kwenye kambi tunahitaji milioni pengine 50. Ndio tunasema tunaipataje? Ndio tunaanza kusema Bwana basi tulete angalau 100,000 moja. Lakini kimsingi kwamba yule anayetambua mambo ambayo Bwana amemtendea katika maisha yake jinsi alivyo ya thamani, hawezi kuangalia hata hilo goli. Yeye ukisema 100,000 unashangaa ametumbukiza 500,000. Kwa sababu anaona Mungu aliyomtendea hayafanani na 100,000. Kama Mungu amemwezesha kujenga nyumba ya milioni 100, yale anamaliza mwaka huu milioni 100. Hivi milioni 100 inafanana na 100,000? Yaani Mungu amekupatia milioni 100 ukajenga nyumba. Alafu umepewa goli la 100,000. Unasema wazee walisema tu tulishie 100,000. Walikuwa wanalenga tu kwenye lile lengo la kupata chakula siku hiyo. Lakini kimsingi unapaswa kuleta zaidi ya hiyo, kwa sababu utagundua ya kwamba Mungu amekutendea mambo makubwa katika maisha yako. Tusije mikono mitupu. Kwa nini? Jambo la mwisho, kutegemeza mfumo wa sadaka na jamii. Lazima tuje na sadaka, tusije mikono mitupu. Kwa nini? Kuna watu tunawaalika kuja kwenye kambi, hawaji na vyakula, wale wanakuja tu. Wanakuja tu maana tumewaalika, ni wageni wetu. Kwa hivyo ili tuwawezeshe hawa tuliowaalika, tuwawezeshe hawa ambao tumewaalika wageni, wapo maskini pengine, wapo wajane, wapo wageni, na wao ni sehemu ya sherehe hizi. Na wakati huu hata hawa maskini wajane walikuwa waleti kitu, wanakuja tu, maana ukweli kwamba hawana. Wakati mwingine hata mtu anaweza kulazimisha, kumbe wengine hawana kweli. Na ukaona mtu anasita kuja kwenye kambi kwa sababu hana. Mimi nataka kuwatia moyo Viwege, hata kama huna chochote mfukoni kwako, hata kama sadaka ikashindikana hiyo ya 100,000 kutoa, njoo kwenye kambi. Haleluya jamani. Miaka miwili iliyopita nilienda Nzega pale kwenye kambi, nilialikwa kuhudumu katika makambi ya Nzega, nikaenda pale Nzega, nikafika kwenye kambi, nikakuta kambi imechangamka sana sana, na nikamuuliza mchungaji siri, wamealika kwaya mbili kubwa. Unajua wakati fulani kwa sababu ya budget tunavyokuwa nayo, nasema jamani, tutafute kwaya kwa watu wachache, kwa sababu wa hela tu, hela. Lakini Nzega nilikuta kwaya ngapi? Mbili kubwa, imetoka Hedaru ile inaimbaga na magitaa ile kubwa kabisa, na nyingine imetoka Mwanza kubwa kabisa, na ina wanakwaya wa kutosha wako pale, na vikwaya vingine sasa vya hapa jirani wako pale. Nikauliza mchungaji, nyinyi mnawezaje? Akasema sikiliza, hili kambi mwaka huu tulipokuwa tunalipanga wakaja watu 8, wakasema mchungaji, mwaka huu msihangaike kabisa na bajeti ya chakula cha kambi, kuanzia wageni wa kambi mpaka kwaya zote zitakazokuja. Familia ngapi hizo? 8. Familia 8. Alafu chakula tutakachotoa sisi ni kuanzia breakfast mpaka dinner. Hakuna mtu kuhangaika kupika. Yaani kazi ya hawa wao wanaandaa tu, wanakuja tu kusikiliza mafundisho. Ila mtuachie tu sisi tutaiendesha. Yaani sisi tunajua namna ya kuendesha, ila kila mtu atakula. Kwa hiyo mchungaji wakapanga tu mambo mengine, wachungaji watalala wapi na nini, wakaishia hapo. Asubuhi ile kabla ya mikutano, chai iko tayari na kila kitu, watu wamepanga foleni wanakula. Na wanaohudumu ni familia 8. Wanaume na wake zao, hao ndio wamejipanga, wako jikoni, wababa wanagawa chakula mpaka mkutano unaisha. Wanaume na wanawake 8 hao, jumla yao 16. Yaani baba mama, baba mama, baba, watu 8 wakalisha mkutano mzima. Yaani hawa waligundua kwamba mimi Mungu nina mgodi. Na of course wapo wanaochimba pale, walikuwa miongoni mwa hao 8 wapo chini.
Sasa Mungu amenibariki na mgodi. Hivi hawa watu wahangaike, yaani kutoa milioni 25 kwa ajili ya mkutano huu. Tuanze kuitana wengi namna hii. Acha wengine tu wafanye vitu vingine, wasogeze sogeze mambo. Lakini kwa habari ya hela achana nayo mimi. Kwa hiyo wakajikusanya nani na hao hao wakatoa zawadi. Hata wachungaji walipokuwa wanaondoka, wao wakatoa zawadi yao. Zawadi kubwa. Na hapa nilisikia sema kuna zawadi za wachungaji. Jamani, zawadi sio za lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nini? Sio lazima kabisa kabisa. Kuna watu wanasumbua vichwa kwa ajili ya zawadi mpaka wanataka kukosa makambi, eti wanajadili zawadi ya Sigoma. Wanajadili zawadi ya Sigoma. Jamani, tumeletwa kuwatumikia bure. Hata kama zawadi haipo, usihangaike kabisa kabisa, njoo kwenye kambi na sisi tutatoka kwenye kambi mioyo mieupe, maana hatuji kwa ajili ya zawadi, tunakuja kuwatumikia, maana Mungu ametutuma kufanya hivyo. Na watu wetu wote na wachungaji wote wanajua hili. Kwa hivyo sisemi kwamba msiwape zawadi, ila ninawatia moyo kwamba msihangaike kwa ajili ya zawadi kama bajeti haifiki huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukinipa pini tu imebandikwa kwenye koti ni zawadi. Hata ukinipatia karatasi imesema tunashukuru kwa kutuhudumia kwenye kambi hili vizuri, napokea zawadi. Waafrika tuna shida. Lakini kwa utamaduni wetu labda ni kazuri, sijui kwa utamaduni wetu. Lakini ukienda kwa wenzetu kule wanakupa ua tu. Ndio mmeshamalizana hapo. Unapokea na maua airport. Nadhani kuna zawadi nyingine, maua ndio mwisho. Na wako very comfortable, hawana shida. Na huyo aliyepewa zawadi hana shida, anayebebelea mpaka kwenye ndege. Sasa zawadi nilipewa. Sisi Mwafrika ukimpa zawadi ya ua nafikiri hata airport haitafika. Anaiacha hotelini. Ndio na nyinyi mnahangaika Sigoma tumnunulie suti labda, si tufanye nini? Ndugu zangu wapendwa, tuko tayari kuwahudumia kwa vyovyote vile. Muwe na amani, ila muandae mioyo yenu na muondoe tofauti zenu, muje kwenye kambi mkiwa mmejiandaa vizuri. Amos 4 tulisoma fungu la 12, akasema jiandae kukutana na Mungu wako. Na mimi nawatia moyo mjiandae kukutana na Mungu katika kambi linalokuja. Wangapi wanasema kwa kweli Mungu atusaidie tujiandae kukutana naye katika mikutano? Simame, simame tupate ombi. Simame tupate ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu unayeketi mahali pa juu sana palipoinuka, mchana wa leo katika kanisa hili la Viwege tumesikia sauti yako ikizungumza nasi, na sauti yako inatoa mwaliko kutualika katika mikutano ya makambi inayoanza wiki ijayo. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, sauti yako imetualika maandalizi ya shukrani ya mtu mmoja mmoja kwako kwa makubwa uliyotutendea. Baba, tunashukuru kwamba tumesikia sauti yako, na matamanio yetu kila mmoja aliyesimama ni kwamba aandaliwe kwa ajili ya mikutano ya makambi inayokuja. Kwa hivyo ninakusihi utusaidie kuondoa tofauti zilizoko miongoni mwetu, tofauti tulizo nazo katika ndoa zetu, katika familia zetu. Baba, tofauti tulizo nazo na majirani, ninakusihi ukatusaidie tuandae kiroho. Ikiwa kuna dhambi ambazo tumekuwa nazo tukizikokota kwa muda mrefu, kwa kuwa tunakaribia katika mikutano hii, tunakuomba utusaidie, utusamehe dhambi hizo na ututakase na damu ya Yesu iliyomwagika katika msalaba wa Kalvari. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, lipo jukumu ulilotupatia kando na maandalizi haya ambayo ndio ya kwanza, maandalizi ya kiroho, maandalizi ya mahusiano ambayo ndio ya kwanza. Kando na haya, yapo maandalizi ya kupafanya mahali pa kambi kuwa salama, Kusikia neno lako. Na vyote hivi vinahitaji fedha, fedha ambayo wewe mwenyewe unatupatia kila siku. Na mchana wa leo ninaomba kwa ajili ya watoto wako kanisa la Viwege, ya kwamba makambi yanapokuwa yakikaribia, kila kitu kiwe kimekamilika, bajeti zote ziwe zimekamilika, ili watakapokuwa wanaingia katika kambi waingie hawaumizi vichwa tena, wasiitane kwenye mikutano ya makambi, kwenda kwa usalama. Na Baba, ili wafanye hivyo, fungua milango ya mibaraka katika shughuli zao. Wale wanaofanya shughuli mbalimbali kila mahali, fungua milango yao ili waweze kupata hela za kutosha kuwezesha mikutano hii kwenda vizuri. Lakini ondoa maradhi katikati yao, maana magonjwa nayo yakiwepo tena yanaleta shida, mambo yanakuwa magumu. Na hivyo ninaomba uondoe maradhi katikati yao, ondoa magonjwa, na walio wagonjwa kabla hata hatujaenda kwenye makambi wakapone katika jina la Yesu, waende wakiwa na afya nzuri. Ondoa migogoro, mafarakano, amani yako ikatawale. Lakini wakumbushe kuja na sadaka za kukushukuru kwa mambo makubwa uliowatendea. Wengine waliumwa wakapona, wengine walikutana na ajali wangali leo wako hai, lakini wengine hawakuwa na mahali pa kuishi, lakini mwaka huu tu umewawezesha kuhamia katika nyumba zao. Wengine hawakuwa na wenzi, mwaka huu tu umewapatia wenzi, wamefunga ndoa. Wengine hawakuwa na wachumba, mwaka huu tu wamekutana na wachumba. Baba, wengine hata wamechaguliwa kwenda katika vyuo mbalimbali kwa masomo, wengine katika shule, watoto wetu katika shule mbalimbali wamechaguliwa chaguliwa tu, huyu anaenda form 5, huyu anaenda wapi, yaani wamechaguliwa chaguliwa tu mwaka huu. Wengine vitoto vyetu vimefanikiwa kuanza darasa la kwanza mwaka huu. Yapo mengi uliyotendea, kila mmoja analo. Ikiwa mmoja ataanza kusahau sahau, mkumbushe kwamba kuna jambo umemfanyia na aje na sadaka ya shukrani kwako katika mikutano inayokuja. Uwe pamoja nasi Bwana, amani yako ikatawale katikati ya watoto wako hapa Viwege. Leta umoja na ushirikiano wa kina kati ya washiriki hawa na mchungaji wa mtaa, ukambariki na ukampatie hekima na ujuzi uliojaa tele kwa ajili ya kusukuma kazi katika mtaa huu. Baba, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, ukawabariki. Bariki viongozi mbalimbali wanaoshughulika pamoja na wazee hawa, na bariki washiriki wote kuanzia watoto wadogo hata watu wazima. Ukatubariki sote katika siku ya leo na ukatuandae kwa ajili ya mikutano inayokuja. Tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.